Kamati ya Bunge ambayo inahusiana na masuala ya UKIMWI ilitoa taarifa yake tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu wa 23 pale bungeni, ikielezea jinsi maambukizi yalivyo na jinsi hali ilivyo. Sasa katika kutoa takwimu mbalimbali pia waligusia kwamba wale vijana wanaomaliza elimu ya kidato cha sita na kwenda kujiunga katika mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa huwa wanapimwa. Sasa katika kupimwa kuna baadhi yao kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha wa 2018-19 mpaka mwaka wa fedha wa 2020-21, kwa maana ya miaka mitatu, walibainika vijana hao idadi ya 147. Maana yake nini sasa? Haina mahusiano. Sasa kwa mtu ambaye akiangalia ile picha afa akaangalia ile maelezo chini, akifanya mahusiano anagundua kwamba pengine vijana ambao wanakuwa wako ndani ya makambi pengine wanapata maambukizi hayo wakiwa katika mafunzo yao, na haiko hivyo. Ni kwamba vijana hawa wamemaliza shule mbalimbali za sekondari, wanakuja sasa kufanya mafunzo yao ya lazima haya compulsory. Wakifika kwenye makambi yetu sisi wanapimwa afya. Sasa katika kupimwa afya ndio ile idadi ambayo iliweza kutolewa taarifa yake bungeni ndio walibainika. Na baada sasa sisi JKT kuwabaini kwamba sasa hawa wamepata maambukizi haya, kwa sababu kuna vijana wengine wanakuwa hawaelewi kama wamepata maambukizi, ila baada ya kupimwa pale sasa ndio anaambiwa umepata maambukizi. Kwa hiyo kuna vijana wengine wana panic. Kwa hiyo sasa kupitia wataalamu wetu wa psychology walioko katika makambi yetu wamekuwa wakiendelea kuwapa counseling wale vijana, wanawapa ushauri na saha. Kwa hiyo wale vijana wameendelea pia kutibiwa, maana hili tatizo linaweza kuleta hata afya ya akili. Wameendelea kutibiwa na wale ambao wamebainika sasa wamefikia hatua ya kupewa dawa, walianza kupewa dawa. Kwa hiyo vipimo mbalimbali vimeendelea, wameendelea kupewa ushauri na saha na wameendelea kufanya mafunzo yale chini ya uangalizi. Na ili waandishi wa habari niwahakikishie kwamba kuna baadhi ya vijana baada ya kuonekana wana hiyo hali kidogo walitaka kuchanganyikiwa, lakini baada ya kuweza kupewa ule ushauri vizuri waliweza kutulia, na hata baada ya kuendelea kuwafuatilia waliweza kufanya masomo yao vizuri sana walipokwenda kule kuendelea na elimu ya juu.